Pombe.
Sasa inakuanga hivi bana, ukionanga mtu mwenye analewa daily, ujuange huyo ndo mtu mwenye ana pesa.
Mm. Mm. Aje.
Man, when you are under frustrations, maybe or maybe you are depressed, it's very easy to get drunk, let me tell you.
Mm. Mm. Mm.
Wenye hawana pesa ndo wanalewa.
Mm.
Hebu take this typical example. Back in your village, those who always shout, maybe I think there are such calibers everywhere.
Mm. Mm.
Wenye huwa wana shout shout, do a research, utapata ni wale wa low income nini nini, unaona?
Mm. Yeah. Mm.
But utapata jamaa ana maintain hii kulewa kwake, piga piga makelele, anaweza enda for 2 weeks.
Mm. Mm.
Am I wrong?
No.
So unapatanga ikiwa kuna vitu zinakusumbua, you go for cheap alcohol.
Mm.
And then kuna hii msemo huwa inajisema kikwetu ati walevi wanapendana.
Mm.
To me, I was based on that local one.
Mm.
Kuna mjaluo mwenzangu alikuwa anaiuza huku, so accessing it was not that difficult.
Mm. Mm.
Ile nikiwa na so najua nitalewa.
Mm.
Yeah, so si ati ile ni jamaa ati ako na doa ama nini.
Mhm.
Ni ile utakaa mtu anakuambia, "Bana, hebu piga hii mdomo yangu."
Mm.
Piga hii, hebu piga, ni tunaweza kuwa na glass hivi na sip, yeah, but by the end of the day utapata nimetoka hapo nimelala.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Alafu tena there are factors that zinafanya mtu analewa haraka.
Mhm.
Unajua when you are depressed, wewe kitu yenye utakuwa unataka ingie pale ni pombe.
Mm.
Tuna pombe unajua ikienda pale maybe uko umedishi, unalipuka, unalipuka.
Mm. So pombe unatumia huku ama ni huku na home?
Home ndo hata ilikuwa wapi? Home karibu ni uwe.
Okay. Unalewa tu wazazi wakiwa.
Just like I told you, mimi ni mzazi kivyangu. So unajua so long as umelewa pesa yako, mtu so long as ni yako, atakuangalia tu hapo, hakuna kitu atafanya.
Eh, so long as ni yako. Mm. Mm. That iko painful. Kuna vile tu inakaa tu painful kidogo.
Yeah.
Though watu sahii vile unakaanga. Have you ever been in a grudge na mtu
Una grudge specifying the place?
hapa shule, like hapa pwani sasa? Have you ever been in a grudge, like ukaweka grudge ya mtu?
Ah, bado bado bado. Ah, hakuna, sijai.
Mm. So hata wewe mtu akikufanyia kitu ukiwa mlevi, hiyo unaacha hapo unapita, ama hata maybe ujuange huyo ni nani?
To be sincere. Okay, like I'm sorry to say this, but I'll not mention names.
Mm.
But hapo nyuma nyuma, I think I got to told you at a personal level that kuna kasimu yangu iliibwa.
Yeah. Mm.
But sasa hiyo iliniuma sana. In the process of tracking nini nini, nikapata ni some people among my community too.
Mm. Mm. Mm.
Sasa iliniuma man, but the issue was sorted.
Mhm.
They actually paid back.
Mm.
They actually paid back. The new phone you asking me about, they had to buy a new one so that the case could actually be yeah.
Mhm. Yeah, nimekuona na simu mpya.
So I think hiyo ndo imekuwa nini, but mimi sinaona nilikuwa mtu mzuri juu ile kitu bwana, ile kitu ilikuwa napeleka hata mtu nyumbani bwana.
So that mm. Mm.
But mimi I was for the good. I only needed a phone. Sasa mambo nini? Kaambia tu majamaa bwana, next time play safe, mambo kama haya si poa.
Mm. So leave alone pombe.
Yeah.
When you are depressed, apart from pombe, ni nani mwingine sasa unaweza ambia ama unaambianga tu shida yako?
Yes.
Wachana sasa na pombe, tuko tuseme uko ile depressed,
Yes.
uko na lack of money, maybe inaweza kupea depression nyingine pale. Apart sasa kuendea pombe, kuna mtu mwingine sasa huku unamwambianga tu shida zako ama unaweza mwambia?
Yes. Ah, huku naye hakuna. To be sincere. Huku naye hakuna.
So unanyamazia tu.
Nanyamazia tu. That's why I told you mimi hata today I'm so grateful.
Mm.
I'm that person bwana, mimi nilipata nikiwa sober.
Mm.
Sinanga sei.
Mm.
Sinanga sei. I'll just greet you and nikae tu ni kimya. So unajua hutajua shida yangu nini. Juu mimi ni yule jamaa.
Mhm.
Pombe ilikuwa inaniweka ati lazima ni charge tu ndo at least nipate ile kasaiki ya socialize.
But when you are doing hii your side hustle, unakuanga sober.
Yeah, most of the times.
Hiyo time ulikuwa unatumia pombe, wakati unaenda side hustle uko sober, so ulikuwa unatumia pombe ukitoka kazi.
Yeah, exactly, sure.
Mm.
Sure, jua bana ile kutembea na kwa jua kutembea ukiwa ile huwezi.
Mm. Mm.
So I could do it after. Ama maybe no, it used to happen this way.
Mhm.
Jamaa could take a break of 2 weeks.
Asanye sanye do fike hata ka 4K. Then jamaa ndo aende kwa ile kitu for 3 days. Hizo times hata utapatanga sikuwa naingia, sikuwa naenda. Hakikisha hii do nimekunywa yote yote tena ndo nirudi tena kazi.
Urudi tena kazi.
Hivyo ndo imekuwa. Hizo days ulikuwa unaona nimewasha sana asubuhi. Hiyo jamaa alikuwa vizuri sana.
Ile kazi unafanya unaweza advise pia comrade mwingine afanye ama ikoaje ile side hustle?
Okay,
Because okay, many people wamesikia nikisema tu side hustle, side hustle. Maybe unaweza waambia unafanya side hustle gani by the way?
Okay, it's actually hawking some ice to hapo to streets. Hawking the ices. So hapo sana najua it depends with the person, man. I've actually even tried to bring some men na nimejaribu kuwa refer, but you realize that ile kitu kama una psych ama hujajitolea tu, wengi wao wanasemanga tu, "Bwana, hii ni kitu ngumu, hii ni kitu ngumu." But kama uko ile bar, yani like mimi I had no otherwise, by the way, so I just had to get into it because uko ugenini, kuna mtu mwenye najua mjengo huku ni connection, na unajua uzuri ya ile, so long as kuna jua, I know I'll pocket something. So hivyo nikaipenda tu, like you see, it is a daily routine.
So per day ingekupea a profit of how much?
Up, per day inaweza weka 3 so.
Yako hiyo ni profit hiyo.
Yeah, hiyo nishakula. Pata tu hiyo 3 so inatulia mahali. Unaweza piga hata hiyo mahali. Ni ile kitu tu. Weka tu uoga, hiyo shyness na ujitume ile tu piga piga mtaa.
Kuna watu wengi unapata wanataka kuanza biashara but they are shy. Sasa mtu anashindwa, nitaanzia wapi?
Yeah, especially sasa naona bwana, I will say niko campus na uza high street.
How will people see me? Niko campus. Yeah.
Man, unless you are a cool kid, then go for that. Lakini ikiwa mlango iko tight hivi bwana, huwezi kula campus. Hapo campus hata ukienda mess watakuwa wanahitaji pesa mwanzoni ndo waku sasa unaona.
Yes. Do you cook kwako unapika?
Sasa yeah, I do, but really unajua sina bibi. Sina bibi, so most of the time, alafu unajua ile hustle yangu inachokesha. So ay, ukiona tu bana naenda kuosha maplates nini nini, najiaje nasema tu, why, let me go for ready made, call it a day. Yeah, but I always do it some once once, not frequently.
So Barry, as we conclude, sahii ni kuambie just umeamua ku reform.
Yes, yeah.
So you just advise me about alcoholism, vile imekufanyia kitu kama hiyo.
Yeah. Okay, and to me, ningependa kuwashauri hivi those who are battling with addiction. Alcohol, yes, is not that bad, but then you find yourself in a situation whereby it seems like an addiction, please stop. Then before venturing onto it, flashback your background and foreshadow your future. Just weigh the two, then make a reform for yourself. Yeah, I think that's the best. Unajua sahi bana, we are grown ups. Somebody who actually knows how to coordinate. So if you know there's a difference between drinking and taking.
And taking alcohol.
So my advice is do not drink. Rather take, but never venture into alcohol ati uko na stress. Sasa unaona ati pombe inatoa stress, man, you'll waste yourself. Utajiumiza sana.
But
Pombe kunywa kwa kujienjoy, lakini si ati kutoa stress.
it hasn't affected you na any sickness, disease?
Oh, okay, I'm very much thankful Almighty. It has not got me into that condition. Yeah, nimeiacha nikiwa niko in a stable state. I've not been diagnosed with any sickness. Yeah, I'm grateful to thee. Yeah,
So what about Barry, sasa ile for the 20 days that you have been sober, any change you have seen?
yes. Okay, the changes I've actually welcomed is you realize money can stay in my M-Pesa, and I'm very glad about that. Then Najipata tu, man, alcohol used to waste me. In this perspective, like today is Friday, naenda pale nipige maji, the following day sitakuwa na ile psych ya hata kwenda ile hustle yangu nikiwa tu niko yani ile hangovers nini. So by now I feel I'm free, I'm strong, I mean, I'm just that sober, yeah, perfect. Hata ukitembea unajihisi tu uko healthy.
Yeah.
But ile bana nilikuwa na tatati, yani appetite haiko, una feel kichwa kinauma nini nini. So I think I'm free.
Marafiki hawajai kutenga sasa juu wewe ni mlevi nini?
Okay, I do thank God. Mi utapata most of the, I was a drunkard, but ukiona friends or the people I could seem to be close to were not drunkards. So unapatanga mimi nilikuwa one man army. I used to do it one man army. Yeah.
Oh, that is so shocking. So thank you sana Barry kwa kukubali kuja kwa interview.
Yeah.
So in case of anything, any popping issue, ile tu issue utataka mimi ni push pale mbele kwa Pusa.
Yeah. Okay.
I'll push it.
Okay. So MCB, I'm also grateful for your time and actually bringing me inside here.
Yeah.
So my advice, I would also like to advise you that maybe you as the media and your brand, maybe you could get an upper hand. Those people could actually give you an ear more than us. Kindly talk to them to be reaching to such students before having some negative judgments or whatever.
Yeah.
Then I'm also grateful unto you, Bwana. May your brand grow bigger and bigger. I do pray that with the time, Mungu akuweke tu mahali bwana, brand yako iendelee kugrow, kugrow na kugrow.
Thank you. Yeah.
Sasa I don't know if there could be some watching us now. Okay, what they do, kindly just support our brother.
Yeah.
The channels, his social media platforms, do whatever is necessary. Kama ni ku like, kama ni comment, kama ni kusubscribe, let's grow our brand.
Yeah.
I'm very grateful, MCB.
Thank you, thank you. So much welcomed.
Yeah.
Nimefurahia sana na nimeshukuru.
Okay.
Okay, umekuja. So you know when niliweka poster kwa status, so watu waliniambia, watu wengi waliniambia huyu atakuja akiwa mlevi nini. And then nikawaambia no issue, bora ufike and then maybe we listen to you, because many watu wengi wanakuwa wanakosa kusikizwa, unakosa kusikiza mtu just because ni mlevi.
Yes. Yeah.
No.
Or such points were there.
Yeah, such points were there. That's why umesikia tu nakuuliza uliza. So like huwezi kosa kusikiza mtu because juu akona maybe disability fulani.
Oh. Oh, so I've gone past the nini. Sure.
So unajua, okay, ulevi ni kama tu maybe disability.
Ukweli.
So hatuwezi kukutenga juu maybe huwezi sustain ulevi ama nini, unaweza bado change.
Yeah. Sure.
So hiyo ni kitu bado unaweza change nini. A piece of advice maybe can change you.
Yeah.
Okay, hata si lazima hata mtu akuadvise.
Sure.
Unajua in this world you learn through many things. Na to me I say sometimes mimi vitu mingi zangu mi learn through mistakes.
Yes. Sure.
I learn through my mistakes. Nafanya tu mistake inanipiga, next time nasema hii kitu sitafanya. So you never know, mtu change na maybe hiyo kujudge pia mimi nitawaambia mtu asijudge mtu, and then I will go, nitaenda pale Pusa, nitaangalia the finance, niende hapo kwa bursaries, I'll talk to him, Kemutai Kemboi ndio wa finance.
Yeah. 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 Okay. Yes.
Then aniambie vile the protocol ya kupeana bursary vile iko, then I'll update you maybe kama kuna protocol zinatumika, then you ufuate hizo, and I think utasaidika pale.
Oh, yeah. So you actually go by it. Okay. Yeah. I'm grateful thee.
Yeah, so feel much welcomed.
Yeah.
So my viewers, hapa ni BeeCee TV. Langu jina ni MCBC. We had a show with my guest here, Omollo Barry, na vile mmesikia, that is what mambo yako. So this is the new Barry asha reform. So mkimuona, don't remind him about the past. So let the past go to venture na the new things. Well, thank you.